Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi, ili muweze kujua mengi kuhusu uchawi, ili muweze kujua mengi kuhusu miti shamba, ili muweze kujua mengi na ukweli kuhusu majini na tiba za asili. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi. Tunaanza na dua. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba bariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wape afya njema, wape umri mrefu. Mwenyezi Mungu nakuomba vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu. Mwenyezi Mungu nakuomba bariki Watanzania wote kwa jumla, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Amani idumu Afrika kwa jumla. Amin. Amin. Ndugu zangu, leo nimeombwa nizungumzie ama nidadavue zaidi kuhusu swala linalohusiana na nyota. Nichambue zaidi kuhusu swala linalohusiana na nyota. Kuna misemo mingi sana. Kuna watu wanasema nyota ya mmoja hawezi kutumia nyota mwingine, mtu mwingine. Bimaana kuna habari ambazo zimezagaa kwamba anatumia nyota fulani yule, achukua nyota yake anatumia hivi na hivi, lakini kuna watu wengine wanasema hicho kitu hakiwezekani, hicho kitu hakiwezekani. Sasa tunataka tujue ukweli, na ukweli huu nimeomba niseme, na kuna maswali niyajibu. Kuna maswali niyajibu kwamba je, ni kweli mtu anaweza kutumia nyota ya mtu mwingine? Nilipata simu nyingi sana kutoka nchi ya Saudia. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakinipigia simu wananiuliza, mwalimu, mimi kila nikihangaika ngenda kwa wataalamu naambiwa kaka yangu anatumia nyota yangu ama dada yangu anatumia nyota yangu katika kupata mali. Mimi kila siku naugua, naumwa, maisha yangu yanarosti, sina maendeleo, lakini mwenzangu yeye anakuwa na maendeleo. Sasa tunaomba mwalimu tuambie, kwa sababu wewe unapoongea unaiongelea jamii yote ya watu. Uangalie kwamba unamuongelea Mtanzania, uangalie unamuongelea mtu wa kutoka nchi za nje. Wewe tunakusikiliza watu wote na tunafuatilia vipindi vyako, tunataka utupe majibu ili tuweze kuelewa juu ya hili swala. Sasa niwaambie, binadamu anaweza kutumia nyota ya mtu mwingine. Tuacheni propaganda, tuacheni ubishi ambaye hauna maana. Wewe unapinga kwa sababu hujui. Sasa wafuate wataalamu wanijua, walimu mbalimbali wanijua, watawaelekeza namna gani mtu anaweza kutumia nyota ya mwingine. Maana kuna kauvumi, haiwezekani bwana mtu atumie nyota yako, kila mmoja nyota yake, kitu hakiwezekani. Wako watu wanatumia nyota za watu. Nyota inaweza ikatumika kwa mambo mbalimbali. Nyota inaweza ikashushwa kwa mambo mbalimbali. Na mkitaka kulitambua hili, kama mtu apendi mambo ya kishirikina, unaweza ukawa na duka lako na mfanyakazi fulani, lakini huyu mfanyakazi ulivyomwajiri kazi, wateja wanakuja wengi, mauzo yanakuwa mengi. Akiacha kazi akiondoka kumweka mwingine, biashara inashuka tena, wala hawaibi hela. Maana kuna kushua biashara, mwingine anakuwa mwizi, mwingine sio mwizi, lakini ukuta wote ni waaminifu, hawaibi hela. Lakini huyu nyota yake ina power, ina nguvu, inavuta riski. Ndio maana tukasema nyota Zina ilabu yake. Zina ilabu yake. Nyota zina utaratibu wake. Nyota inapokuwa imeshuka nguvu, unafanyaje kuipandisha nyota nguvu? Nyota na daraja. Kama unavyoona timu za mipira, daraja ya kwanza, la pili, la tatu, inashuka na kupanda. Na nyota vile vile inashuka na kupanda. Kushuka kwa nyota inategemea na msimu na tarehe ambayo wewe umezaliwa na siku ambayo umezaliwa na mwaka umezaliwa. Nisikilizeni vizuri. Kupanda kwa nyota ama kushuka kwa nyota inategemea umezaliwa tarehe ngapi, juma ngapi, mwaka gani, huu mwaka. Yaani ni somo kubwa sana, sio somo la kuchukua juu kwa juu, ni somo kubwa kwa sababu hata hii miaka ina maana. Kuna mwaka wa Jumanne, kuna mwaka wa Jumatano, mwaka wa Jumatatu, mwaka wa Jumapili, mwaka wa Alhamisi, mwaka wa Ijumaa. Kila mwaka una neema yake. Kila mwaka una neema yake na kila mwezi kuna neema yake. Unaelewana vizuri? Mkitaka kuuliza maswali muulize vizuri kabisa. Kuna mwaka ukiingia mwaka kwa juma fulani unakuwa na joto lingi. Kuna mwaka ukiingia kwa juma fulani unakuwa baridi lingi mwaka huo. Kuna mwaka ukiingia kwa juma fulani kunakuwa tena mazao yanapatikana mengi, vyakula vingi. Kuna mwaka ukiingia kwa juma fulani wakati unakuwa mgumu. Yaani hii ni mipango ipo katika mbadiliko wa nini? Wa mwaka, jinsi unafanyaje unavyobadilika. Na ziko nyota zinaendana na mwaka, ziko nyota zinaendana na miezi na tarehe. Kwa hiyo mtu mmoja kuchukua nyota ya mwingine ni kitu ambacho kinawezekana. Wanajimu wanajua, wanajimu wanajua. Kama kuna mtu mnajimu, nazungumzia mambo ya kiganga jamani, sizungumzii dini hapa. Kama kuna mtu mnajimu haje hapa, sawa, apinge. Kama anapinga mnajimu yote wa nyota anapinga, mimi ruksa ukumbi mweupe hapa, aje uelekezane nyota inachukuliwa vipi ya mtu mmoja kutumia mtu mwingine, na namna ya uchukuaji nitafundisha katika kipindi kingine, ili uweze kutumia nyota mwenzio unafanyaje. Lakini si vizuri eh? Ndio unafundisha watu mabaya, uchawi. Hii tunaliacha, tunafunika na kombe mwanadamu apite. Sasa dalili za kujijua kwamba nyota yako imechukuliwa ni dalili gani? Nitajuaje kama nyota yangu imechukuliwa? Cha kwanza, kila binadamu anapata ujumbe. Hakuna binadamu asiyeota ndoto, hakuna. Kila binadamu anapata ujumbe kwa kutumia ruya. Nikisema ruya, kwa kutumia nini? Ndoto ndani ya usingizi. Ila wako wanadamu wakiota mazingatio hawana, asubuhi akiamka ajui ameota nini. Lakini uweze ukakaa eti mwaka mzima usiote, mwaka mzima usiote, eh? Mwaka mzima usiote, hicho kichwa kimekuwaje? Kwa hiyo kila binadamu ana ndoto ambazo anazoziota. Hizi ndoto anazoziota hizi nyingi sana zinakuwa zina maana, haswa ndoto ya kuanzia saa 7, saa 8 mpaka saa 9 mwisho. Ndoto za saa 10, 11 zile zinakuwa ndoto sana za shetani shetani tu ndo zinakuwaga. Lakini kuna ndoto zile za ujumbe. Sasa hapa tunakusudia kuangalia kwamba dalili ya kujua nyota yangu imechukuliwa. Nimezungumza tena, binadamu mmoja anaweza kuchukua nyota mtu mwingine na akatumia. Ukibisha hili sawa, watafute wataalamu wanajimu wanajua kupima nyota, watakwambia, watakusomesha somo hili. Nawaambia nyinyi mlio hapa pamoja na watazamaji, nyinyi mlio hapa nikiwafahamisha mimi mtasema kwa sababu mimi nimezungumza mimi. Watafuteni wanajimu kinyume na mimi, watafuteni wataalamu kinyume na mimi, kwa sababu mkitaka mniulize mimi maswali, mwalimu, tumekuja sana na tuone, ndio mnakaa kiti hapa. Sasa mtasema mimi ndo nimesema, nitajivutia kwangu. Mtafuteni mtu kinyume na mimi aniyejua elimu ya nyota, anayejua elimu ya namba, yeye atawaelekeza.
Waganga wengi sana wanajua, wako wakubwa wakubwa wanafahamu. Wanajua nyota inachukuliwaje. Wakikuangalia tu, wakipima kipimo ndio ukachukua nyota yake. Umeona? Na huwezi kumloga mtu, huwezi kumloga mtu kama hujachukua nyota yake, hujaipima nyota ukaiangalia, sawa, na ukaichukua ile nyota ndio kuipiga. Unaologwa sio wewe ndugu yangu, inologwa ni nyota. Nyota ndio inasimama na nafsi yako, kwa maana inopigwa ni nyota. Ukiona umepigwa zohali nuksi, basi ujue umechukua nyota yako ikatiwa katika nini? Katika njia ya nuksi. Lakini ziko nuksi za kawaida kwamba nyota imekosea njia yenyewe, imepita Mario, labda imepita Kausaji, imepita Jitimai, basi ikapita Jitimai ukapata tu misiba tu kwa kipindi kile, misiba tu, kwa sababu nyota yako imeingia katika njia ya Jitimai. Tena hata wewe mwenyewe unaweza ukafa. Hata wewe mwenyewe unaweza ukafa. Na dalili za kujua kwamba nyota yako katika Jitimai, basi ni ndoto nyingi za kifo unaziota. Ndoto zote ndoto za kifo, kifo tu, misiba misiba utaota. Lakini mwisho wa siku na wewe kama hujampata mtaalamu anayejua kuiondosha ile nyota katika jitimai, wataalamu wanaita jitimai jeneza, hujaitoa kule katika jitimai jeneza, basi hata wewe mwenyewe unaweza kufanyaje? Ukaondoka. Sawa? Na hii ina mlango maalum tutaweza kusema. Lakini vile vile kama mipango ya nuksi nuksi, nyota yako imeingia katika njia ya Zohar, utaota ndoto, utaota ndoto huko kwenye matope, maji machafu. Umeona? Hii ni ishara ya nini? Ya nyota imeingia katika nini? Katika njia ya Zohar. Umeona? Lakini ukaota ndoto nani, ukalala ukaota ndoto, kwa mfano labda umeota uko na rafiki yako kipenzi rafiki yako, umeona? Haijalishi mko jinsia gani, lakini mkaota mnashiriki tendo la ndoa wewe na yeye, basi hii ni ishara ya ugomvi kwamba nyota yako imeenda katika kausad. Sawa? Yaani farka, nyota yako imeingia katika njia ya farka. Kwa muda huo utakuwa na farka tu, na huyo mtu utagombana naye. Umeona? Lakini vile vile ukiota umeota ndoto uko uchi kabisa, huna nguo, afu unapita kwenye watu wajifiche, ni ishara ya kupoteza mali, ni ishara ya kupoteza mali. Ujue nyota yako imehama katika njia ya nani? Ya kheri, imeingia katika njia ya shari. Sawa? Katika rihi labda imeenda huko. Umeona? Katika mili iko nyota yako imesimama huko. Kwa hiyo nyota nazo zile zenyewe nazo zinaweza kuhama zenyewe bila kuhamishwa na mchawi. Kwa hiyo zikiama, unatakiwa mpate mtaalamu anayejua kupima nyota aweze kurejesha nyota yako katika njia nzuri. Na ukilala ukiona umeamka unapita sehemu kuna mimavi, unakanyaga mimavi, nakwambia mwili wote unasisimka, basi ni ishara kwamba nyota yako imepita katika njia nzuri ya kupata kipato. Angalieni ujumbe unageuka geuka. Mavi sio mazuri. Lakini katika ndoto mavi ni mazuri ukiota, kwa sababu ili uweze kwenda chooni ushibe, si ndio? Si ule ushibe. Kwa hiyo ile ndoto inakupa vile, inakupa ishara kwamba utakula sana, utapata pesa. Ni ishara ya pesa. Haijalishi kinyesi cha ng'ombe, haijalishi kinyesi cha mwanadamu nzio. Ukiota ng'ombe, ng'ombe, ukipata kuota ndoto za ng'ombe, ng'ombe anakukimbiza, ujue ni ishara mbaya, sio ishara nzuri. Ukiota umeshika kichwa cha ng'ombe, mtu kachinja kichwa cha ng'ombe kakishika hivi, ujue nyota yako imeingia katika mlango wa mauti. Nyota yako imeingia katika nini? Mlango wa mauti. Ina maana muda wowote unaweza kufanyaje? Ukaondoka. Usimtafute mchawi. Nyota yako imeingia katika mlango wa mauti. Lakini hapa huku tulikuwa tusiende, tunakuja katika ishara ya nani? Ya kujua namna gani mtu anaweza akachukua nyota. Ukweli nyota mtu anaweza akatumia nyota yako. Hata hamjawahi kuona habari za ndoa, mtu anaangalia nyota kwanza kwa mnajimu, huyu anaitwa fulani. Ya, hii nyota ikoje? Nyota hii iko vizuri kwa mlango wa 8. Unajua nako mlango wa 8 nyinyi? Mlango wa 8 mlango mgumu au mlango wa 8? Ngoja nikabadilishe jina. Nimuoe kwa jina fulani. Nimuoe kwa jina fulani. Wako wengine wanaangalia mpaka watoto wanaowazaa, mtoto wangu nimpe jina gani? Iko pale katika nyota kuangalia mlango wa mauti na mlango wa uhai. Vote vinawezekana. Watu wanaangalia, wanajibu, wanajua, wanaangalia, wanapima na wanakuelekeza. Kwa hiyo dalili za kujua kama nyota yako imechukuliwa, sio imepita katika zohari, imechukuliwa. Dalili ya kwanza, utaota ndoto kwamba uko juu ya ghorofa unashuka chini, aidha kwa kudondoka au kwa ngazi au kwa lifti, au ulikuwa unapaa juu unadondoka chini, au ulipanda juu ya mti unashuka chini ama unadondoka, au ulikuwa juu ya kilima unashuka chini au unadondoka. Hizi ni dalili za kujua kwamba nyota yako imefanyaje, imechukuliwa.
Nyota hapo imechukuliwa. Kwa hiyo ili kuirudisha nyota yako lazima apatikane mtaalamu anaweza kujua kuirudisha nini nyota. Sawa? Na hii kurudisha nyota ni kazi sana. Umeona? Ni kazi sana. Watu wengi hii wanachemka kurudisha nyota ya mtu. Ampasulia manazi wewe, kufanya, lakini kurudisha nyota ni kitu rahisi tu, ni kitu rahisi. Nyota inaweza ikarudi kwa haraka. Hata kama ujenda kwa mganga, mimi naweza kukufundisha, ukanipigia simu na kwambia nyota yako ilirudi, fanya hivi na hivi na hivi. Lakini tunaangalia, je, nyota yenyewe imechukuliwa na mchawi ama nyota yako imeingia katika njia ya Zohal? Ndio maana tunasema lazima kwanza tupime tujue nyota yako nyota gani, na nyota yako ina tarehe ngapi, na nyota yako inashuka siku gani. Sawa? Maana kila nyota ina tarehe, sawa, ya kuzaliwa, ina tarehe ya kushuka, sawa, na ina saa ya kushuka. Naomba tuelewane, na ina mwaka wa kushuka. Na ndio maana kuna mijitu mingine ukiroga iroge, kila ukiroga, kila ukiroga iroge, kwa sababu hatujui kupima. Huwezi tukamloga tu hivi. Uchawi hauwezi kwenda bila kuangalia nyota. Uchawi unaingia ndani ya nyota. Kuna nyota za uhai, kuna nyota za riziki, kuna nyota za mahaba, za upendo. Sawa? Na kuna nyota za vyeo. Sio nyota za kuvaa vyeo, yani mwanadamu ana nyota kwamba nyota yake king'aa anapata vyeo kazini, nyota yake hii ikisimama hivi anafanya hivi, nyota yake ina njia fulani. Na hata wanapokuja watu kwamba mimi nataka madaraka kazini, nataka cheo kazini, wataalamu wanajua najimu, wanaangalia nyota yako katika mlango gani, wanaangalia naona hii katika zohari. Kwa hiyo anaitoa katika nuksi ile nyota, anaipeleka katika mlango wa cheo, sawa, mlango wa sultani. Sio, unaelewa vizuri? Anatoa nyota anapeleka katika mlango wa sultani. Samahani, mimi napenda kusema haraka haraka. Mmenielewa vizuri eh? Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Maana naongea taratibu sasa kimoja kimoja. Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo anaichukua nyota yako anaipeleka katika mlango wa sultani, mlango wa ufalme, sawa? Sasa ukishasimama nyota yako katika mlango wa sultani, ndio wewe unaweza kupata cheo. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo dalili za kuchukuliwa nyota nimezitaja. Lakini kuna dalili za kujua una nyota gani, ziko kujua nyota yako ni nyota gani, ziko nazo dalili. Ndio maana akasema kila mwanadamu anapata ruya. Hizi ndoto ambazo tunaota zina majuma, zina siku, zina saa, zina maana. Zina nini? Zina maana. Kwani hamna watu wakiota kwamba mimi nimeota msiba na naota kweli msiba kweli? Hamna watu. Si wako hao? Wako watu namna hiyo. Wafalme njozi wako. Usultani wake umesimama, lakini mtu alikuwa anaota zamani ndoto nzuri, anaota ndoto, lakini sasa hivi anakuambia sioti kabisa. Ina maana nyota yako ishachukuliwa tayari na wachawi. Wachawi wameshachukua nini? Nyota yako. Lakini vile vile kuna mashaitani nao wanachukua nyota. Unaweza kusema mchawi kachukua, kumbe shetani kachukua nyota. Wewe mganga unatibu kurudisha nyota, mchawi kachukua, kumbe nyota imechukuliwa na nani? Na shetani. Kwa hiyo hivi vitu vyote lazima tuwe tunajua kwamba sisi wataalamu tuwe tunapima kuangalia nyota imepotea kwa staili gani, imechukuliwa na mchawi, imefungwa, ama nyota yenyewe imeingia katika zohal, ama nyota yenyewe imechukuliwa na jini shetani. Kwa hiyo niseme kwanza hapa ni stop. Labda niulize kama kuna swali lolote.
Swali lipo mwalimu.
Ndio.
Samahani, kwanza tulikuwa tunaomba utufahamishe hii nyota. Nyota ni nini? Hiyo swali la kwanza, tufahamu nyota ni nini, kwa sababu kuna vitu ambavyo ulishawahi kuvizungumza kama majini unaweza ukayaona na nini. Sasa je, nyota inaonekana au inahisiwa au inakuwaje? Hilo swali la kwanza. Alafu swali la pili ni kwamba je, unaweza ukajikinga ili nyota yako isiweze kuharibiwa? Ni hayo mawili.
Swali la kwanza ni kujibu nyota ni nyota. Umeuliza nyota ni nini? Nyota ni nyota. Sio zile ambazo ziko juu tunaziona usiku. Hatukusudi nyota zile. Mwanadamu ana nyota, mwanadamu ana DNA, mwanadamu ana seli. Sawa? Mwanadamu ana nini? Ana seli. Nikisema seli ndio wataalamu wasomi wa sayansi wanajua seli nini. Sawa? Seli ina maana. Na jamani, samani msisikie simu zinaita hapa, tuko live hichi kipindi watu wanakipata live. Sasa simu wanasumbua wale watu wa nje wanataka kuuliza maswali, ndio maana mnasikia hizo simu zinaitwa. Lakini tunaendelea kipindi kwamba mwanadamu yote ana nyota. Nyota ni mfumo wa wanadamu, sawa?
Ni mfumo wa mwanadamu, mpangilio wa mwanadamu. Yote nikisema hivyo
Mnaelewa.
Ndio.
Sawa. Wanasayansi wao wanaita, sio wanahitaji nyota. Wao wanaita star. Wanahitaji Star.
Star.
Sasa star wanasema ile juu huko. Star juu. Sio nazungumzia nyota ya mwanadamu. Mwanadamu ana nyota, kwa Kiswahili tutasema nyota, utaweza kuchambua kismati. Kismati au bahati.
Bahati.
Bahati. Nyota ni mfano wa bahati. Sawa. Mimi nyota yangu mbaya bwana. Mimi bahati yangu mbaya bwana. Kwamba nyota yangu imesimama, bahati yangu imekuwa nzuri. Yaani hivi kwa hivyo inaweza tukasema hivyo kwamba ila hii milango ya mwanadamu iko 16. Sawa?
Ndio.
16 kwa 15. Kwa sababu ule mmoja ule unakuwa wa mwalimu ambaye anaweza akapima ile nyota akaangalia ule wa bayadha, ule farija ule unarejea kwa mwalimu, sawa, wa bayadha. Sasa tunachukulia milango yote hii ambayo yuko nayo mwanadamu. Mwanadamu ana kitu kinaitwa nyota. Kuna upepo wa riziki, upepo wa shida, upepo wa furaha. Sio unaelewa mpaka hapo? Maana kuna vipindi basi labda niseme kuna kipindi cha furaha, kipindi cha shida, kipindi cha kuugua. Maana shida na kuugua ni vitu viwili tofauti. Maradhi ni maradhi, shida ni shida. Sawa, lakini kuna kipindi utapendwa na watu, kuna kipindi utachukiwa na watu, kuna kipindi utapata hela, kuna kipindi hela imekuwa ngumu. Umeona? Sasa hii ni kismati yako, ni mfumo wako wa nyota jinsi unavyokwenda. Kwa maana nyota ni kama bahati fulani ambayo ni njia ambazo anazo mwanadamu, ziko anazo kila mwanadamu. Hilo la kwanza. Lakini swali la pili ulisema
Unaweza ukajikinga hivi. Maana umezungumzia kwamba nyota zako zinaweza zikachukuliwa zikatumika na mtu mwingine. Je, kitaalamu kwa unaweza ukaenda kwa mtaalamu akazuia zile nyota zako ili mtu mwingine asiweze kuzitumia?
Ya kuzuia nyota kunawezekana. Kunawezekana kuzuia nyota wala kushindikani, kwamba nyota ina ulinzi. Kila nyota ina sultani. Sultani ni mtawala. Kuna Mirhi, kuna Shamsi. Soma kwa ndikaba man nazara ilayhi Shamsi, man nazara ilayhi Utaridi, man nazara ilayhi Kamar. Kwa maana ukishamjua kwanza mtawala wako wa nyota yako ya kipato riziki. Kwa hiyo unaweza ukaidhibiti ile nyota. Ukaidhibiti. Tena nyota kudhibiti kwa pesa. Unajua nyota inaenda mpaka mavazi inaenda. Kinga unaweza ukaikinga. Unaweza ukaikinga nyota, lakini sasa upate mtu anayejua kwanza kuipima nyota yako, na kila nyota ina sultani. Kwa hiyo mtaalamu anatakiwa ajue sultani gani anatumia nyota yako, kwa hiyo ataifunga kwa njia hiyo sultani. Sawa? Ataifunga kwa njia ile sultani ambaye mtawala wa nyota yako. Ambaye nyota husika, kama ya riziki, kama ya sijui ya upendo, kama ya nini, kwamba ndio yeye atafunga katika ule ufalme. Kwamba akishafunga katika ufalme, si kinga labda za kuchanja mwilini au makinga ya kumeza, tusidanganyane. Kinga ya kuchanja mwilini ya kumeza haizuii nyota yako isiame njia, kwa sababu nyota inatembea. Kinga ya kumeza, kuchanja, hizo zinasaidia kwamba mchawi asiweze kufanyaje? Kukuloga. Ni uchawi, usikuzuru uchawi. Lakini katika njia za Mirhi, Shamsi zinaingia.
Basi kwa kusema haya, kama maswali yameisha, hayo maswali yenyewe mawili tu. Nataka maswali mtu ange 10, 20, 30 jibu. Lakini maswali hakuna basi. Sema.